Katika habari za kimataifa, kocha wa timu ya Chelsea Antonio Conte amesema yeye ndiye anayepaswa kulaumiwa kutendo kwa timu yake kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Manchester United. Kocha huyo Muitaliano amekiri kuwa timu yake haikucheza mchezo vizuri na Manchester United walistahili kushinda na kwamba yeye kama kocha alishindwa kuwahamasisha wachezaji wake wapambane kupata ushindi.
To win. They said to win because showed more desire than us and yeah, and more motivation.
Walistahili kushinda kwa sababu walionyesha nia ya ushindi zaidi yetu na walikuwa na hamasa ya kutosha ya kuweza kushinda.
But in this case, I think that the fault is the coach, is mine, because in this case I wasn't able to transfer the right desire, the right motivation to play this type of game.
Katika hili anastahili lawama ni kocha. Ni kosa langu kwa sababu nilishindwa kutoa mbinu sahihi za ushindi.
Herrera. And Rashford is in behind David Luiz. Fantastic pass, Begovic. Marcus Rashford on the break. And Jose Mourinho's current team.
Jana Manchester United ilifunga Chelsea bao 2-0 kwa magoli yaliyofungwa na kipindi kimoja cha kwanza Marcus Rashford na Ander Herrera akafunga goli la pili na kuifanya Chelsea izidiwe kila idara. Walishindwa hata kulenga lango ndani ya dakika 90. Kwa matokeo hayo bado Chelsea inaongoza ligi hiyo kwa tofauti ya pointi 4 na timu inayofuatia ambao ni Spurs ipo nyuma kwa chini ya pointi 4, na Conte anasema timu hiyo ya kaskazini mwa London inaleta upinzani mkubwa kwenye kikosi chake kwa sababu hivi sasa iko kwenye kiwango kizuri na wanapambana kweli kweli, kitu ambacho wachezaji wake hawakifanyi. Mwisho kabisa, mashabiki wa timu ya Zamalek ya nchini Misri wamemtaka mwenyekiti wa timu hiyo Mortada Mansour kujiuzuru mara moja baada ya timu yake kushindwa kufanikisha kutii makubaliano ya kuahirisha mchezo wao dhidi ya Al Makasa uliotakiwa kuchezwa jana Jumapili. Hapo awali mchezo huo ulitakiwa kuchezwa siku ya Jumamosi, siku ambayo nchini Misri kulikuwa na sikukuu ya Wakristo, na ukasogezwa mbele hadi jana Jumapili, na bado Zamalek wakaendelea kugoma wakitaka mchezo huo uchezwe katikati ya juma hili. Kikundi kikubwa cha mashabiki wa timu ya Zamalek kinaloitwa Ultras White Knights wametoa taarifa yao kwenye mitandao ya kijamii wakimtaka mwenyekiti huyo kujiuzuru mara moja, wakimtuhumu kuwa chanzo cha matatizo mengi ndani ya timu hiyo na kuwaomba wachezaji wa zamani wa timu hiyo na mashabiki wengine kusaidia kuiokoa timu yao kutoka mikononi mwa Mortada Mansour. Hadi hapo tumefikia tamati.